Naye shabiki wa Yanga mwingine hapa nizungumza naye. Bro, inakuwaje?
Safi sasa, vipi hali?
Poa kama kawaida.
Fresh.
Mambo yanaenda.
Aisee, ni fresh kabisa.
Bwana, leo mmepata matokeo ugenini bao 1-0.
Kabisa kabisa kabisa.
Ushindi huu ambao mmeupata leo unaweza ukauzungumziaje?
Ya ushindi wa leo kwetu sisi ni muhimu sana. Ukiangalia katika mbio za kuelekea kumaliza FA ama kutafuta bingwa kwenye FA, ni ushindi ambao utakuwa utupa nafasi ya kwenda hatua inayofuata zaidi tena hapo sasa hivi. Na ukilinganisha, ukiangalia na matokeo katika VPL, unaona matokeo ambao mbio za ubingwa wa VPL, unaona kwamba ni mguu nje mguu ndani. Kwa hiyo wapi pa kukimbilia, nguvu zote sasa tunazitupia kwenye FA. That's why ndio maana ushindi wa leo umeonekana kuwa ni mzuri na ni wa muhimu kwa namna yote ile, na imekuwa hivyo, tumeshashinda na tunaelekea hatua inayofuata sasa hivi.
Moja kati ya timu ngumu kupata matokeo ni Tanzania Prison. Unahisi leo Yanga walikuwa bora sehemu gani hasa mpaka kuweza kuibuka na ushindi huu tena ugenini kwa timu ambayo inawasumbua vigogo kweli kweli?
Kiukweli kwa upande wa Prison na Yanga, matokeo ya leo yani yalikuwa kupata matokeo kwake yani ni kugumu sana kiukweli. Na hata mpira umeona pale umecheza, kuna muda ambao mchezaji wa Prison amefanyiwa madhambi kwa jinsi tafsiri alivyoweka, lakini mimi naamini alitokea tukashika katika kukimbizana akadondokea kwenye boksi. Walilalamika sana kiasi ambacho wao mioyoni mwao walikuwa wanatamani ushindi. Kwa hiyo mpira ulivyokuwa dakika 90, basi tukazidiwa, akafanya makosa katika nafasi ile ambayo tumepata, basi tukawadhibu. Ndio matokeo mpaka hapo imetoka 1-0 na tumeendelea na hatua inayofuata.
Nyinyi mashabiki mlikuwa mkilalama sana kuhusiana na kiwango ambacho wanakionyesha wachezaji wenu, timu yenu. Kulingana na mechi hii ya leo, kuna kitu chochote ambacho mkiona kimebadilika kwa kocha mpya alivyokuja, lakini pia hata ile hamasa ambayo ameiweka kocha mpya, unahisi kuna tofauti yoyote ambayo unaiona hapa?
Mimi naamini tofauti sio kubwa sana, kwa sababu kwa upande wa Yanga kiukweli, yeye ambao wanatuangusha ni ile forward ya mbele. Yaani forward ndio ambayo inatuangusha.
Yaani forward wakina Sapong.
Wakina Sapong au muda mwingine, yani kama ni kujaribu jaribu. Yaani hatuna mtu ambaye tukisema huyu leo akicheza, yani tunapata matokeo. Yaani hatuna, tunajaribu ngoja leo tumweke YACOUBA na mtu fulani, wale tumweke Sapong na mtu fulani, ngoja leo tumweke Ntibazonkiza na mtu fulani, lakini hatuna yule mtu kusema kwamba huyu leo akiingia ni show show hapa, najua lazima tushinde. Hata akitokea benchi akiingia najua atabadilisha matokeo. Hamna. Baada inayobaki sasa ni kwamba yani ni ile uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ama ile CV yake inayombeba aidha kimataifa ama kitaifa ndio ambao tu inapelekea yeye aweze kupangwa na mtu fulani basi. Lakini si kwamba tuna ile forward ya kuogopeka sana. Ndio maana msimu huu tumekuwa vizuri nyuma na katikati, lakini kwa upande wa mbele yani hata timu tunapokutana nazo yani hazituogopi muda mwingine, hata timu ndogo hazituogopi, zinaweza kucheza mpira kwa sababu hatuna maforward wazuri ambao tunaweza kuwafuata mbele ili wao waweze kutukaba. Lakini that's why ndio maana, lakini mchezo wa leo amejitahidi kulingana na umuhimu wa mchezo, naamini ndio maana spirit ya wachezaji imeongezeka kidogo, wakacheza vizuri.
Kulingana na vile ambazo mechi ambazo zinachezwa, nafasi ya Yanga kwenye ligi Simba ameshaichukua, ndo anaongoza ligi kwenye ligi, lakini kwenye kombe la FA ni nafasi ambayo bado haijajulikana. Unahisi Yanga sasa hivi atakuwa anakazia sana kwenye FA kwa sababu anaona hapa sasa ndo anahitajika sasa hapa kufanya vizuri mradi aweze kuchukua kombe hili, tofauti na kwenye ligi, sababu Simba anaonekana anaongoza na bado ana michezo mikononi. Hii unaweza kuizungumzia?
I say kiukweli hata kwa upande wangu mimi mwenyewe, kwa upande wa VPL, yani dalili naziona kwamba hizi uwezekano unaweza kuwa ni mdogo sana. Sababu mpaka sasa hivi wenzetu wana mechi tatu hivi mkononi kama sio ni, lakini wamesha yani wakishinda zote wanatuzidi na point 10. Na achilia mbali point mkononi, yani game mkononi, mpaka sasa hivi tena yani wameshatuzidi na point huku tena wana mechi mkononi. Kwa hiyo ina maana kitu ambacho kwa upande wetu kuweza kuwakuta inaweza kuwa ni ngumu. Japo kuwa bado mechi zipo, lakini ni probability kubwa sana kwenye. Ndio maana sasa hivi nguvu tunazihamishia FA angalau tuweze kuwa na ile ahueni ya kwenda kwenye kimataifa kupitia FA. Japokuwa ikiwezekana kulingana na point ambazo sasa hivi Tanzania wamekusanya kupitia Simba, naweza tukapeleka timu 4 kama ikiwezekana. Ya, tunaweza tukashiriki pia kwenye champion, lakini tunataka tujihakikishie kwanza tuwe na ushindi tutakaoshinda kwenye FA ili tuweze kuwa na assurance, kwa sababu ya kupeleka timu 4 mpaka sasa bado sio guarantee moja kwa moja. Yeah.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kuelekea sasa mechi ya tarehe 8 kuna kitu gani cha kukizungumzia hapa?
Yani hapo kiukweli tunaweza tukageuza ile duo odai kwa Simba, maana yake yani hapo lazima wafe.
Simba afe.
Yani Raha yetu na sifa yetu iliyobaki sasa hivi mbeleni, yani tukishamfunga Simba, yani hata tunahisi kama tumechukua champion ya CAF.
Champion League.
Yani Champion League tushachukua. Kwa sababu mtaani kwa Tanzania yetu hapa mpira ulivyo, mtaani yani Simba hataongea chochote mbele yetu. Hata kama akaenda kuchukua ile CAF Champion. Lakini kwa sababu sisi tumewafunga, yani wao hawatakuwa na kusema. That's why ili mpira kwa Tanzania hapa mpira ule unoge vizuri, ushabiki umfunge mpinzani wako. Ndio maana hata Simba hata kama atachukua kombe lakini atang'ang'ana vyovyote itakavyowezekana. Ikiwezekana amfunge Yanga. Lakini kwetu sisi timu hii esera yetu tuweze kumfunga huyo mtu.
Kwa hiyo mwaka huu hata mkikosa kikombe sawa.
Tarehe 8 anakufa huyu jamaa.
Yanga Simba anakufa.
Anakufa mapema.
Haoni kama Simba sasa hivi kuna muunganiko mzuri na sasa hivi kikosi chao kinatajwa kwamba ni kikosi bora, na leo pia zimetoka zile linki za CAF kwamba Simba sasa hivi kwa Afrika ni timu ambayo inaongoza kwa ubora kwa nafasi ya 13, inakamata nafasi ya 13 kutoka nafasi ya 28 ambayo waliipata mwaka jana. Hii unaitazamaje hii?
Mimi kiukweli ni
Cheza na timu bora.
Kwenye ubora ni wapongeze kwa nafasi ambayo wameipata ama kiwango ambacho amekifikia kwa nafasi ya 13 kwa Afrika ni hatua kubwa sana. Kiasi ambacho ukikompea na sisi kikweli wametuzidi. Lakini kwenye swala la tarehe hiyo hapo kwenye pichi, sio watatusamehe hiyo nafasi, hata kwa nafasi ya kwanza hapo watatusamehe. Lazima sisi tutawafunga kwa sababu matokeo uwanjani na nafasi ni vitu viwili tofauti. Tumeangalia Baka juzi hapa kawekwa na Granada hapa ambako unaweza kale kwa nani ni timu ambako hata kwenye vile viwango vya La Liga kule hakapo. Lakini kameshaweka. Kwa hiyo na sisi bwana wao wakisifia na nafasi ya 13 hiyo, tunasifia kuwaweka tu magoli tu afu maisha yanaendelea.
Bwana bro, asante sana.
Asante pia.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Elisafi Elibariki.
Elisafi.
Elisafi Elibariki.
Bwana ni shabiki wa Yanga huyo, nilikuwa nikizungumza naye kwa vitu ambavyo amezungumzia. Unaweza ukaacha komenti yako hapo, umevionaje hivyo?
Ile kombe ingepeleka kabisa Jangwani. Hatuna masiara. Kikubwa tunashukuru Mungu, mechi ijayo itakayopangwa sisi tunatoboa blaza. Hatuna masiara na sisi Yanga, hatuna masiara kabisa. Ninachosema ni hivyo blaza.
Labda kitu gani ambacho unaweza ukakizungumzia kuhusiana na ushindi wa leo, kwa sababu tumeona mlikuwa na muendelezo ambao ulikuwa sio mzuri kwenye mechi za nyuma, lakini leo umepata matokeo na imewahakikishia kwenda katika hatua ya robo finali ya michuano hii.
Kwanza tunashukuru tumepata ushindi. Alafu kikubwa kuna wachezaji wetu muhimu tambua hawakuwepo. Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda pamoja na kadhalika kadhalika hawakuwepo. Na tumefanikiwa kushinda. Sasa umoto tunahamisha kwenye tarehe 8. Simba tunawapa taarifa, wape salamu kabisa. Tarehe 8. Mashine zetu ziko Dar es Salaam zinapumua. Kule ulikopo kina Mauya ndio wamemaliza kazi. Ile Prince sisi hawatuwezi. Hawatuwezi na hatujawahi sisi kutufunga. Tambua hilo hapo. Wale wanaweza Simba tu, lakini Prince miaka yote wawe wabovu wale wanajua hatuwezi kutufunga sisi Yanga. Yaani ni hivyo siku zote blaza.
Watu wanazungumzia kwamba Yanga huwa mna kawaida moja, leo mkishinda mashabiki mnaisifia sana timu yenu, lakini mkija mkipoteza mechi ama mkidraw mnakuja mnalaumu sana viongozi na mashabiki. Unaizungumziaje hii kwa mashabiki wa Yanga walivyo?
Kwa kuzungumzia hii ya mashabiki, unajua Yanga ni timu kubwa. Umeona bwana, na kila mtu anataka timu ile ishinde kila siku. Tunapopata sare tunakuwa tunaumia roho zetu. Tunaumia, ndio maana unakuta tunaongea sana, tunaongea kwa sababu sisi Yanga tunaumia, hawaumii viongozi. Hivi leo tumeshinda tunashukuru, na sisi roho zetu zimekaa kwatu kabisa. Wala yani zimekaa kwatu kabisa yani. Tukiwa tunafungwa sisi Yanga tunaumia.